Nao wayatende hayo yote kwa msaada wa Mungu, hivi kwamba vyote muwatambue kuwa ni wafuasi halisi wa Kristo, ambaye hakuja kutumikiwa bali kutumikia. Je, mwataka kutekeleza huduma ya ushemasi kwa unyenyekevu na upendo kama wasaidizi wa mapadre maendeleo ya taifa la Kristo?
Nataka.
Na mfano wa Kristo ambaye mwili na damu yake mtavigusa altareni.
Kwa msaada wa Mungu nataka.
Muomba Mungu huruma yake kwa ajili ya kundi mtakalokabidhiwa, mkidumu katika kutimiza agizo la kusali bila kuchoka.
Kwa msaada wa Mungu.
Je, waahidi kumpa askofu wako wa jimbo na mkuu wako halali wa shirika heshima na utii?
Naahidi.
Basi Mungu alianzisha ndani yako kazi hiyo njema, yeye mwenyewe aikamilishe. Basi Mungu alianzisha ndani yako kazi hiyo njema, yeye mwenyewe aikamilishe. Je, waahidi kumpa askofu wako wa jimbo na mkuu wako halali wa shirika heshima na utii?
Naahidi.
Basi Mungu alianzisha ndani yako kazi hiyo njema, yeye mwenyewe aikamilishe.
Upende kuwabariki na kuwatakasa. Na wateule hawa upende kuwabariki, kuwatakasa na kuwaweka wakfu.
Atawekea mikono mashemasi wateule na baadaye atasala sala rasmi ya kuwaweka wakfu.
Waji wa kila daraja na mapaji kwa huduma. Wewe huishi milele na kuvifanya upya vitu vyote. Kwa maongozi yako ya daima huyapanga yote, na kwa njia ya neno lako ndiye mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliye nguvu na hekima yote, wakitimiza makusudio ya upendo wako katika nyakati zote. Wewe uliunda kanisa lako lililo mwili wa Kristo, lenye tofauti kwa neema ya mapaji yako saba, wapate kutekeleza kwa uaminifu kazi ya kuhudumia. Wawe mfano bora wa fadhila zako za kiinjili, wenye pendo lisilo na unafiki, wenye bidii kwa wagonjwa na waliofukara, wanyenyekevu katika cheo chao, wenye moyo mnyofu na ulio safi, waaminifu katika nidhamu ya kiroho. Katika tabia yao yang'ae maagizo yako, ili kwa mfano wa mwenendo wao wapate wafuasi katika taifa lako takatifu, nao wakitegemea ushuhuda mwema wa dhamiri, wadumu kuwa imara na thabiti katika Kristo hadi siku ambayo baada ya kumwiga mwanao hapa duniani aliyekuja si kwa kutumikiwa bali kutumikia, wastahili kutawala naye huko mbinguni.
Hiyo inaitwa dalmatica. Hii inaitwa dalmatica, hiyo imekaa kama stola. Hiyo iliyokaa kama stola, sio hii ya juu. Sio ya juu. Ah, sio ya juu. Ile ya ndani, ile ndio ya juu, sio ile ya ndani. Sasa Zile ni watu ambao wamemzidi, kwa mfano kama Padre. Ah, okay. Sidhani kama shemasi mwenzake anaweza akamkaribisha, sidhani. Sawa sawa. Haya mambo tunasema uwinga, unamkaribisha mtu kwenye uwinga.
Basi sasa shemasi mmoja mmoja ataenda mbele ya askofu na kupiga magoti kwa ajili ya kukabidhiwa kitabu cha Injili.
Pokea Injili ya Kristo ambayo umewekwa kuwa mhubiri wake. Angalia usadiki hayo utakayosoma, ukafundishe hayo utakayosadiki, ukashike hayo utakayofundisha. Pokea Injili ya Kristo ambayo umewekwa kuwa mhubiri wake. Angalia usadiki hayo utakayosoma, ukafundishe hayo utakayosadiki, ukashike hayo utakayofundisha. Pokea Injili ya Kristo ambayo umewekwa kuwa mhubiri wake. Angalia usadiki hayo utakayosoma, ukafundishe hayo utakayosadiki, ukashike hayo utakayofundisha.
Pokea Injili ya Kristo ambayo umewekwa kuwa mhubiri wake. Angalia usadiki hayo utakayosoma, ukafundishe hayo utakayosadiki, ukashike hayo utakayofundisha.
Basi sasa naomba mashemasi wapya mrudi katika viti vyenu mkaketi, na kualika mashemasi ambao wameteuliwa kwa daraja ya upadri, nanyi mjongee hapa mbele ya Baba Askofu.
Vifijo vya kumshukuru Mungu, makofi, nderemo. Mashemasi wapya na mapadri wapya watatupungia mikono ya shangwe na nderemo, tuwashangilie. Basi mapadri wapya, naomba mchukue nafasi mpya huku altareni. Mashemasi wapya mtakuja kuchukua nafasi zenu mpya huku altareni na kuanza kumhudumia Baba Askofu. Tumsifu Yesu Kristo.
Wa shirika letu na ya Mtakatifu Gaspari mwanzilishi wa shirika letu na ya watakatifu somo zetu na ya Mtakatifu Somo wako na ya watakatifu wote wa Mungu, na baraka yake Mungu Mwenyezi ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu ikushukie na kukaa nawe daima.
Baada ya kumbariki Baba Askofu, naomba tusimame, mapadri wako watatubariki sisi sote.
Kwa kunyosha mikono yetu juu yenu na kwa maombezi ya Bikira Maria mama wa damu azizi na ya watakatifu Petro na Paulo mitume na ya Mtakatifu Francisco Xavier msimamizi wa shirika letu na ya Mtakatifu Gaspari mwanzilishi wa shirika letu na ya watakatifu somo zetu na ya watakatifu somo wenu na ya watakatifu wote wa Mungu, na baraka yake Mungu Mwenyezi ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu iwashukie na kukaa nanyi daima.
Msaada wetu u katika jina la Bwana. Awalinde na kuwabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.